Sura ya pili mstari wa 27 unasemaje? Kisha mtu wa Mungu nabii huyo akamwendea Eli akamwambia, je, Bwana anasemaje? Je, soma vizuri. Ehe. Je, eh. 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 Mm. Eh. Sawa. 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 Hakikisha shemasi watu wanakaa kwa utaratibu. Ehe. Eh. Sawa. Mm. Mm. Sawa. Unajua sadaka huwa tunapewa sisi. Ehe. Kwa nini basi? Mnapiga teke dhabihu yangu eh? Eh. Ndio. Ukawaheshimu wanao kuliko hiyo ni pointi ngumu sana. Ninamheshimu mwanangu nikimwambia hivi, ninamheshimu sana, yani ninamheshimu sana. Unamheshimu mwanao kuliko Mungu, unamheshimu mume wako kuliko Mungu, unamheshimu mke wako kuliko Mungu, utakuwa na shida. Mahali kwenye nyeusi mwambie hapa ni nyeusi, na wala hujamvunjia heshima. Hapa umekosea my husband, iwe hautujakosea. Tunaheshimiana sana, anaenda kufa huyo, kwa sababu kumwonya kwako kunaweza kumwokoa, lakini unamheshimu, anaenda anatenda mabaya, umemwangalia tu, unataka afe. Lakini mume wangu, habari hizi ninazosikia sio nzuri, sio nzuri kabisa. Wewe nani amekwambia? Wewe nani amekwambia? Wewe nani amekwambia? Haya, Damase unaleta na bakuli la maji kama Pilato. Anza na kumwambia sasa, vipi ukifa unatuachaje hapa? Anza na kumshtua, kwa sababu lazima tu kuna jambo litatokea. Anaenda na wake za watu, malaya wale makahaba, lazima atafilisika tu. Amekubuu kwenye pombe, afu umeenda, lazima tu mnaenda kurudi zero. Sasa muheshimu ili akafe, halafu uone utafaidika nini. Ehe, umewaheshimu wanao kuliko mimi.
Imekuja madhabahu yote za watu wangu Israeli mema?
Eh, ndiyo.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asemaje?
Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli alisema ya kuwa nyumba yako
Ni kweli nilisema familia yako
na nyumba ya baba yako
na nyumba ya baba yako
watakwenda mbele za
watakuwa watumishi, watabarikiwa, watakuwa na mali. Kwa sasa hapo ukisikia hivyo ujue tayari karata imeshapinduliwa. Eh?
Lakini sasa Bwana asema,
Lakini sasa Bwana asema
jambo hili na liwe mbali,
jambo hili na liwe mbali.
kwa maana wao wameniheshimu, nitawaheshimu mimi.
Unaona, Kwa maana wanaoniheshimu
Wanaoniheshimu
ndio
na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
sawa.
Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali,
Kwa hiyo unapoona mtu anafanya uovu, ujue tu anaenda kufa, hawezi kwenda mbali. Hata kama itapita miaka mingapi, anaenda kufa tu. Anasema angalia sasa, naenda kuukata mkono. Ehe,
hata nyumbani mwako
mpaka nyumbani mwako
hatakuwapo mzee.
hata kuwepo hata mzee, ni kufa tu mkiwa vijana vijana. Ndio maana yake hiyo. Lakini wazo la Mungu lazima wawepo wazee. Kuwa mzee maana yake ni kutimiza miaka ambayo Mungu amekusudia uishi. Lakini matatizo huwa yanapunguza miaka ya kuishi. Laana inapunguza miaka. Hata kuwepo mzee ndio.
Nawe utalitazama teso la maskani yako katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hatakuwapo mzee milele.
Hata kuwepo mzee milele. Hiyo ni laana mbaya. Kisa tu alipata taarifa za vijana wake akavunga, hakushughulikia. Kwa mimi siwezi kukuangalia tu naleta umbuzi hapa. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimewekwa kusimamia, kushughulikia watu wakae kwenye mstari. Ndio maana hapa wahuni wahuni hawakaagi na hawajagi, kwa sababu wengine wana taarifa zangu. Siku moja nikawa nimemtembelea chama yangu Kenyatta. Sasa akiwa hapo kwa Kenyatta, sijui ilitokea nini, vijana walifanya nini pale kanisani mpaka wakawepo na mwenyekiti wa anga hilo Ibosa Magigo kule. Sasa mpaka mwenyekiti wa anga hilo akawa anamwambia, yaani hawa wangekuwa kwa Chazi. Nikasema huyu Chazi kumbe ni hatari kiasi hichi. Unakuta hata viongozi wa serikali wanaelewa kabisa kwamba Chazi ni mtu wa namna. Mimi sipendagi ushenzi, kwa sababu mimi sipembelezagi kuwa na watu wengi, sijaitiwa hicho. Mimi nina kazi ya kuandaa watu kwa ajili ya Bwana. Kama hutaki, we mbuzi. Wanaonielewa wanakaa salama. Narudi kwenye statement yao. Kama unaona mtoto wako anaelekea njia unaoelewa anaenda kufa na ukamwangalia tu, hata wewe unakuwa hauko salama. Malizia kusoma hapa.
Tena mtu wa kwako ambaye sitamtesa
Kwanza kuna jambo kubwa nasema, hakutakuwa na mtu mzee milele.